Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ishaqa Bosa, ni mwandishi wa taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation. Nyuma yangu ni choo na pembeni yangu ni nyumba ya mama mjane ambaye alikuwa na tatizo la ukosefu wa choo, lakini pia na kupitia taasisi yetu ya TAAWANU Islamic Foundation tuliwezesha hili. Lakini pia kushoto kwangu ni mjumbe wa msikiti wa Masjidi Shufa katika eneo hili la Kihonda Mbuyuni katika manispaa ya mkoa wa Morogoro. Na hapa ni ziara katika ukaguzi wa baadhi ya miradi iliyokuwa ikitengenezwa na taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation ikiongozwa na mwenyekiti wa taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation Taifa Sheikh Hashim Kamgunda, lakini pamoja na mkurugenzi wa taasisi hiyo Hajat Zahra Datani, sambamba na mwenyekiti wa taasisi hiyo mkoa wa Morogoro Bi Hajat Mariam Kamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tupo eneo la Kihonda Mbuyuni kwa mama yetu hapa Bibi Latifa au Bibi Ali, yote yote ni majina yake. Hawa wote ni wajukuu wake, anaishi na watoto yatima hapa. Hili ndio jengo Hajati Zahara, hili ndio jengo ambalo TAAWANU imejenga. Imejengwa kupitia msaada wa TAAWANU. Nyumba tuliyosema kama mtakumbuka, tulisema kwamba nyumba tumejenga choo. Baada ya kujenga choo tukaona na nyumba nayo inahitajika ijengwe. Kwa hiyo nyumba ndio hii na choo kama mnavyokiona pale ng'ambo, na chenyewe pia kimejengwa na TAAWANU. Hapo awali huyu bibi pamoja na familia yake walikuwa hawana choo. Ndani ya miaka 5 wanatumia choo cha msikiti. Msikiti huko pale kama mnasikia pale watu wanaswali. Sasa ikatuiwa kuona tufanye jambo kwa huyo bibi. Baada ya TAAWANU kuja, nikaongea na mwenyekiti wa taifa. Mwenyekiti naye akawiwa kuja kuona hali halisi. Akaja akakuta kweli mazingira sio mazuri. Ndipo akampa taarifa sasa mwenyekiti wa TAAWANU Umoja wa Mataifa ili tuweze kumsaidia. Kwa hiyo mazingira haya mnayoyaona tumesaidiwa na TAAWANU baada ya kutoa taarifa yao kwamba hawana uhitaji. Kwa hiyo tulianza na choo, tukajenga choo. Baada ya kujenga choo tukaja tukamsupport na nyumba, kwa sababu choo kikaonekana kizuri zaidi kuliko nyumba. Ina maana kama mvua ingenyesha mabili matatu inawezekana labda na nyumba nayo ingeweza kudondoka. Kwa hiyo tukaamua sasa na nyumba nayo tuikarabati. Ndio maana mnaiona iko hivi imependeza. Kwa kweli mashallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru viongozi wa TAAWANU, tunashukuru watu waliotoa msaada kwa kweli. Hajati Zahara, Mungu amlipe, kafanya kazi kubwa sana.
Mi Amina Shabani, nipo hapa Kihonda Mbuyuni, mtaa wa Kilimahewa. Nipo katika msaada huo wa TAAWANU Morogoro,
Hapa ni wapi? Morogoro manispaa.
manispaa Morogoro, manispaa Morogoro.
Kisogeze kisogeze hicho kitu.
Wakati tuko Kihonda hapa panaitwa Mbuyuni, yaani tunatumia mtaa wa Kilimahewa, lakini ndo nimepata bahati, Mwenyezi Mungu amenijalia kupata uniafu kwa masuala hayo. Kweli nilipata shida kubwa kutokana na habari ya choo kilinikwamisha mpaka nilifikia hatua ya kuhama hata eneo, sababu nina watoto kwa kila siku kuwaombea kwa majirani itakuwa kama ni si vizuri. Nikawa nimekaa na watoto wangu sehemu nyingine kidogo kama siku ngapi ngapi, alafu nikaamua sasa nitakimbia nyumba mpaka muda gani? Ngoja nirudi tu pale pale ili nijue kwamba kitanitokea nini, kitatoniafu. Nilivyorudi hata mwezi mmoja au miezi miwili sikuchukua, nikaja nikapata taarifa hii ya kusema kwamba mama, uko tayari kuja kusaidiwa eneo lako na wageni watafika muda wowote. Na kweli kwa bahati nzuri wageni wakanifikia, na waliponifikia siku hiyo hiyo ikaanza shughuli, na siku hiyo hiyo nikajengewa eneo, choo kikatengezwa, kikajengwa. Kaona wewe shida yako choo, ni shida yangu choo. Haya sio mbaya, lakini tunaona mbona hata nyumba una shida nayo. Na kweli nikiona kwa mvua nilivyoona ya mwaka huu jinsi ilivyotenda, ndio ningekuwa kama niko vile, kwa kweli nisingekuwepo. Yaani mvua ni maji uwanja wote hapa barazani mpaka humu, mtoto mdogo kumweka anaondoka. Lakini nilichokiona kwamba nimetengenezewa hivi, maji yamehaha ndani yameingia, lakini nimefanyaje? Nimekuwa na uwezo wa kuyapiga deki na kutoa, lakini wakati huo nyumba yangu bado ipo kwenye usalama. Na hapa nilipo nashukuru kwa kuona kwamba nimetendewa haya kutendewa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu awawezeshe na wazidishie humu waliopunguza, ili na mimi niwe naendelea kupata muwafaka kutokana kwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hapa tuko katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro Manispaa, mtaa Swinini, kata Kilimahewa, Kihonda, Mbuyuni, kwa bibi nani, Mwajuma, Bibi Ali. Tulikuja hapa kama TAAWANU kwa mara ya kwanza mwaka jana kwa kuletwa na mwenyekiti wetu wa mkoa wa TAAWANU hapa kwa kero iliyokuwa inamsibu bibi yetu kama alivyoeleza yeye, tukajitahidi kutatua kero lile, lakini kero lile likazaa mambo mengine mawili. Moja kubwa ikawa tumetengeneza nyumba ya kujistiri mama, lakini nyumba yake ya kuishi ikawa tena kiwango cha nyumba kimekuwa chini ya kiwango cha nyumba ya kustiri tuliyomtengenezea. Kwa hiyo tukaamua tusimwache hivi hivi, na akatueleza wakati ule nyumba mvua ilikuwa ikinyesha wanatumia mabeseni humo ndani, wanaamka wanakaa wanatumia mabeseni kukinga maji, si ndivyo nilivyosema mama? Sasa huko ni kwa upande wa mabati, kuta zenyewe zilikuwa zimeshaenda kushoto kulia. Tukaona hatuna uwezo mkubwa, lakini walau tuweke mazingira vizuri. Nyumba yenyewe pia ilikuwa fupi, mtu mfupi kama mimi nilikuwa sisimami humu ndani. Ndio unaona tukaongeza na kozi za matofali kwenda juu, tukaweka papi mpya, tukaweka mabati mapya, tukapiga lipu ndani. Kiingia ndani humu unaona sikia anakuambia anapiga deki, alikuwa apigi deki wakati ule. Tukaweka madirisha makubwa kusudi yeye na wajukuu wapate hewa ndani, kulikuwa hewa haitoshi. Kwa kweli ikawa nyumba ambayo mtu yeyote anaweza kuishi, na tukawatengeneza hiki kibaraza hakikuwepo hiki tukakitengeneza kwamba anaweza akakaa nje kama alivyokaa sasa hivi, ananyosha miguu, anakaa na wajukuu, anacheza. Na tulivyomaliza hii kazi, kusema kweli, huyu mama alishukuru zaidi alivyoshukuru leo, akasema mmeniboreshea maisha yangu, akisema nimezaa watu wazima ambao sikuwazaa nikiwa sikwenda leba, lakini nimewazaa. Kwa kweli alifurahi sana. Lakini wakati tumetengeneza hayo yote ya mambo mawili, tukapata jambo jingine la tatu. Tukamkuta mtoto huyu kulingana na mazingira yalivyokuwa, wao hawakuona kama ni mgonjwa huyu mtoto huyu Abdulatifu. Abdulatifu mkono huu mfupa ulikuwa umetoka nje, akicheza nzi wanamfuata. Tukajiuliza kulikoni? Sasa ule muda tumeshinda hapa site, huu mfupa ulikuwa nje na nzi wanamfuata, tukagundua kuna ugonjwa. Tulivyowauliza kusema tulienda hospitali lakini hatukupata matibabu kwa sababu hatukuwa na uwezo. Pale pale nalo tukalivaa, tukampeleka hospitali, akafanyiwa operation. Mfupa ulikuwa nje kama sentimita 2 hivi, mfupa ukarudishwa ndani. Unaona operation ilikuwa kubwa, na kijana akapona. Na leo naambiwa tena ipata tatizo jingine, lakini lile la kwanza tulilisimamia na akapona. Na pia tukawapa mwanga kwamba mtu anaweza akaugua akapelekwa hospitali, kitu pengine ambacho hakikuwa ndani ya fikira yao kwamba akienda hospitali na akakosa uwezo, basi walikuwa wamekata tamaa. Kwa hiyo ya mkurugenzi wetu Hajat Zahara wa kimataifa, hii ni baadhi ya kazi tulizozifanya Morogoro. Kama unavyoona, bila shaka ndivyo ulikuwa ukipata taarifa zetu za kila siku na kila wakati. Ni kukabidhi nyumba hii na maendeleo yote tuliyoyafanya hapa, mimi na mwenyekiti na waliotusaidia, mimi na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Morogoro na waliotusaidia. Tutumie fursa hii kusema asanteni sana wote walioshiriki kwenye jambo hili na limefanikiwa 100%. Kwa maneno hayo machache ni kukabidhi nyumba hii. Kama una neno la kusema, kuzungumza na mama, kuzungumza na hadhara iliyoko hapa, tuko na Amir wa Tabligh wa Gongo la Mboto, naye tuko naye hapa. Huyu naye wakati tunafanya kazi hapa ndio tulikwenda kwake msikitini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nikupe pole kwa misukosuko ambayo imekuwa ikikupata,
Nashukuru, alhamdulillah.
lakini inanipa faraja, inanipa furaha kubwa kuona kwamba timu yetu ya TAAWANU imefanya kazi nzuri.
Alhamdulillah, nashukuru.
Mtu ukiwa unaishi Ulaya kwanza kuja kumwambia mtu kwamba kuna watu ambao hawana choo ni kitu ambacho wanaona kama labda unatunga, lakini hapa ni ushuhuda kwamba kuna watu wana matatizo ya hivi, na tunavyozidi kusaidia ndio mambo yanaenda yanaonekana, na sisi tunapata faraja kwamba kuna kikundi kikosi kazi chetu, kuna jeshi la TAAWANU.
Ni kweli.
Kwa hapa tunaongelea mkoa wa Morogoro, huko mikoa mingine sawa, lakini hapa tunakazia mkoa wa Morogoro chini ya mwenyekiti wetu. Wanafanya kazi nzuri sana, wanapata maombi mengi sana, wanayachuja, mengine yanawezekana, mengine hayawezekani. Lakini kwa hili la kwako la choo la nyumba yako la mjukuu, nashukuru kwamba limefanikiwa, nashukuru kwamba wamekusimamia, nashukuru kwamba maisha yako wameyabadilisha.
Ya,
Kwa TAAWANU hatuwezi kufanya kila kitu, kutoa dhiki zako zote maishani mwako, lakini hata chembe moja tukirahisisha kidogo kwetu, tunamshukuru Allah kwamba ametuwezesha.
mimi pia nashukuru.
Kwa hiyo tuzidi kukuombea, maisha yako yazidi kubadilika, na tumejenga uhusiano. Mwenyekiti ameshakuwa kama mwenyeji hapa, mzaliwa.
Mzaliwa.
Kwa hiyo na pia ni washukuru mliohudhuria, Amir, mwandishi wetu wa Mufti, na kama nilivyosema kundi letu la kazi la TAAWANU, tuzidishe moyo, tuzidi kuondoa kero kwa pale ambapo tunaweza. Kwa hayo machache niwashukuruni sana na niwaombee kila la heri. Allah azidi kuwapa nguvu katika kufuatilia matatizo ya watu. Kwa sisi wote lengo letu ni moja, tunafanya kazi kwa kumfurahisha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.